Sisi upande wa mashtaka tunaishukuru mahakama, tunaona haki imetendeka kwa maana ya wale wahalifu wametiwa hatiani, lakini makosa haya ya wizi wa miundombinu yamekithiri katika wilaya yetu ya Kahama na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo adhabu iliyotolewa iwe fundisho kwa hawa washtakiwa ambao wamehukumiwa, lakini pia na watu wengine katika jamii.
Tunaishukuru mahakama kwa sababu kwa na moja ama nyingine basi tumeona haki ikitendeka, kwa sababu sisi kama walalamikaji na wale ambao tulikuwa tunalalamikia, mahakama imetoa kifungo ama adhabu ambayo sisi kwetu tumeona tumeridhika kwa kiasi fulani. Ili sasa haya yasiendelee kuwepo, basi sisi tutachukua hatua ikiwepo kuzungumza ama kuwasiliana na vyombo husika ili kuona hizi gaps ziko wapi, ili matendo haya basi yasiendelee kujirudia.
Tunashukuru kwamba hukumu imetolewa, ina maana wizi utaanza kupungua katika saiti zetu. Hadi sasa wizi wa matirio katika saiti zetu kusema kwamba umeisha bado, lakini nishukuru mahakama kwa kufuatilia hii kesi hadi kutoa hukumu.